Sasa asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia neno la Mungu kutoka katika kitabu Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu isizimie, msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu, ili kuwaokoa ninyi. Na maakida na waseme na watu na kuwaambia, ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu? Aende arudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, ikawekwa wakfu na mtu mwingine. Ni mtu gani aliye hapa aliyepanda shamba la mizabibu wala hajatumia matunda yake? Aende arudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, yakatumiwa na mtu mwingine matunda yake. Ni mtu gani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa? Aende arudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, huyo mwanamke akaolewa na mume mwingine. Tena akida na aseme zaidi na watu waambie, ni mtu gani aliye hapa tena mwenye hofu na moyo mnyonge? Aende akarudi nyumbani kwake, isije mioyo ya nduguze ikayeyuka mfano wa moyo wake. Itakuwa hapo atakapokwisha wale maakida kusema na watu, na waweke majemedari wa majeshi juu ya watu. Bwana sifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa tukiangalia neno la Mungu. Tutakuwa na maeneo kama matatu, lakini ujumbe wetu mkubwa utakuwa unahusu vita. Vita ni nini? Ni lugha inaweza ikawa na tafsiri nyingi. Ningewauliza wale wanaohusika na mambo ya vita wangetuchanganulia sana. Tunaweza kuwa tuna vita za aina nyingi, lakini vita inayofahamika wakati mwingine ile vita unasikia taifa na taifa wanafanyaje? Wanapigana. Ukoo na ukoo unafanyaje? Unapigana. Kabila na kabila unapigana. Kwa mfano, Morogoro Kilosa ni miongoni ambao pamekuwa kielelezo cha vita kati ya wafugaji na wakulima. Mlango wa 20 tunakutana na Mungu analipa usikivu mkubwa swala la vita. Kwa hiyo niseme na wewe asubuhi ya leo ukiwa umetulia, vita Mungu anavipa umuhimu mkubwa. Vita vyetu, vita vyako, Mungu ametulipa umuhimu mkubwa. Na ndio maana anasema utokapo kwenda vitani. Hilo ni jambo la kwanza, utokapo kwenda vitani. Maana yake anataka ujue kuna vita. Kama Mungu asingelizungumzia habari ya vita, sijui tungepata wapi. Vita viko vita vya kiuchumi, viko vita vya afya, viko vita katika familia zetu, viko vita hata vingine ni vita vya wewe mwenyewe kwa wewe mwenyewe. Inawezekana kuna usinielewe. Vita vinaweza kuwa ghafla, kichwa chako kimeshindwa kumiliki, unakuta baadaye mpaka unasema na kuongea mwenyewe.
Nafikiri wengi tumeshawafahamu. Unakuta mtu anaongea mwenyewe, anaongea mwenyewe. Lakini asubuhi hii ya leo Bwana analitilia umuhimu swala linalohusu vita. Lakini hapa tuliposoma kuna mambo kama manne ya kwanza, ya matatu ya mwanzo nataka ni kama utangulizi. Jambo la pili ni kwamba katika Biblia sio kila vita Mungu anahusika. Kabla ya kwenda kuangalia, sio kila vita Mungu anafanyaje? Anahusika. Hebu tuangalie mlango ule wa kwanza mstari wa 40. Mlango wa kwanza mstari ule wa 40 mpaka 45. Tutasoma pale. Mlango wa kwanza mstari wa 41 mpaka 45. Maandiko yanasema hivi, 41. Ndipo mkanijibu mkiniambia, sisi mliasi amri ya Bwana, mkajikinai na kukwea mlimani. Na Waamori walikuwa wakikaa katika mlima huo, waliwatokea juu yenu, wakawafukuza kama wafukuzwao na nyuki. Niishie hapo. Bwana asifiwe. Sio kila vita. Tahadhari tunapojifunza mchana wa leo juu ya vita, sio kila vita ni ya Mungu anahusika. Tunaona hapa jambo la ajabu. Ukisoma pia kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo, anasema vita vinatoka wapi na mapigano yaliyopo katikati yenu yanatoka wapi? Anasema yako katika tamaa zenu. Kwa hiyo ninaposema vita, usiende moja kwa moja kwa ujumla. Vita, pamoja na kwamba Bwana ametilia umuhimu, ametilia usikivu juu ya vita, lakini pia anatutengenezea tahadhari. Sio kila vita Mungu anaweza akawepo. Tunapouendea mwezi huu wa 9, tumemaliza maombi yetu siku ya Ijumaa. Hebu tuone kabisa vikwepe vita ambavyo Mungu hayumo. Vita gani ambavyo Mungu hayumo? Vile vita vinavyotokea kwenye tamaa zetu. Miaka mingi nilipokuwa mwanachuo nasoma pale Kondoa, nikiwa nimeokoka, tulikuwa wanachuo tunakaa tuko kama tulivyo. Kulikuwa kuna sheria pale chuoni, kwa sababu kulikuwa kuna jiko la chuo, tulikuwa na pia tulishaambiwa kwamba ni marufuku kuwasaidia wapishi kazi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni maelezo ya chuo. Sasa mwaka ule kulikuwa kuna shida sana ya chakula. Chakula kilichokuwa kinaletwa chuoni kilikuwa chini ya kiwango. Kwa hiyo tulikuwa tunakuwa na njaa. Tukishakuwa na njaa tunamalizia kwa kunywa maji. Lakini baadaye kuna wanachuo wenye akili wajanja wakaanza kufanya mipango na wapishi. Wakawa wanawatafutia chakula cha ziada. Kwa hiyo tunapokwenda mesini wao wameshakula tayari. Wakawa wanajichangisha changisha, sasa itakuwaje jinsi ya kupata chakula? Wakati mwingine mpishi anajifanya njoni mnisaidie kuipua masufuria, wanaingia kule, tunaona amekaa muda mrefu, akitoka tunaona midomo mbichi. Hivyo ikaendelea. Siku moja saa 11 jioni tulikuwa tumeshamaliza shughuli za kazi za mikono, tukawa tunaongea, tumekusanyika tunaongea karibu na jiko. Wakati tunaongea karibu na jiko, sikujua yale maongezi yaanzaje karibu na jiko. Lakini wakati tunaendelea kuongea pale, nikaanza kuona moyoni nahukumiwa niondoke, sielewi nini kinachoendelea. Kama mtu ananiambia ondoka, ondoka, ondoka. Nilikuwa na kijana mwenzangu anaitwa Francis Limo, tulikuwa tumeokoka naye. Nikamwambia Francis tuondoke, akaniambia mimi siondoke. Tuondoke, mimi nimekosa amani. Akaniambia mimi siondoke. Mimi nikaondoka, nikaondoka, nikafika kule chini palikuwa ni madarasa, juu yetu ndio magorofani ndio mabweni. Basi nikiwa nimefika kule juu, sasa nachungulia kwa nini nimekosa amani. Ninachungulia wale wanaendelea kuongea. Ghafla nikaona mpishi katoka na sufuria. Alivyotoka na sufuria, Tukaona wale watu waliokuwa wanaongea pale, kumbe baadhi yao walikuwa wanasubiri lile sufuria na walikuwa na mpango na ile sufuria. Kumbe mle ndani kuna ukoko wa wali, kule ndani kuna ile top layer wale waliokuwa mashuleni, ule mchuzi wa juu, ule mzito ambao hata ikitumbukia shilingi inaweza ikagoma kuzama. Sasa tukaona hawa wanaenda wanalikimbilia lile sufuria, na mwenzangu lipo, nikaona anaenda huko. Wakati wa kurukushani kurukushani, ile sufuria likapigwa kama sijui limefanyaje, likapinduka. Lilivyopinduka likamfunika ndugu yangu lipo kama michuzi yale. Na ghafla tulikuwa kumbe pana mtego wa wale ambao wanataka kuona wale watu wanaofanya shughuli ya kuwalaghai wapishi. Sasa wakaandikishwa, wanaandikwa. Walipoandikishwa ikapigwa lile bigula la kuita kwa haraka, tukaona yanasomwa majina. Walitishiwa kufukuzwa chuo, lakini wakaambiwa waandike maelezo kwa full scape imejaa. Halafu wakaambiwa kwa kule Dodoma Kondoa, kila mtu alime tuta la mita 1, halafu lina kama lina mita 10 kwenda. Wanasema alime, halafu jambo la pili apande mchicha, jambo la tatu aumwagilie mchicha tangu unaota mpaka atakapovuna. Ilikuwa ni kitu kibaya. Sasa tunaambiwa vile sio kila vita ni vya Mungu. Ile vita sio ya Mungu ile. Na mimi nilikuwa ninaswe mle. Lakini kwa neema ya Mungu nikakuta ni mimi. Ninasukuma kukimbia. Na mimi nakutaarifu mwaka mwezi huu, jiondoe kwenye vita visivyostahili. Visivyokuhusu achana navyo. Uwe na vita moja kusonga mbele. Ibilisi asikutende kwa hila. Kwa hiyo sio kila vita Mungu yupo. Mwezi huu jihadharini na kusema yasiyowahusu. Inaweza kuwa ni mwezi wa kusutwa. Hapo nimeona nizungumze, si kutanii. Mwezi huu ni mwezi wa kusutwa. Unaweza ukaanza kusutiwa mtaani pako. Unaweza ukasutiwa kwenye vikoba. Unaweza ukasutiwa kwenye kwaya. Ukienda kwenye kwaya mwezi huu sio mwezi wa umbea.
Amina.
Nakuambia kwenye ibada zetu za mtaa kwa mara ya kwanza unaweza kukuta mzee Hila anasema kwa mara kutoka na kikao. Kikao gani cha mtaa wetu? Mtaa gani mzee Hila? Utakisikiliza. Jilinde, mwezi huu sio mwezi mzuri. Na mwezi huu ukuandae kuwa mtu mkomavu usiyesutika. Sio kila vita Mungu yumo. Sio kila vita. Ukilikuta wanaliongea liache. Ukikuta kwenye mtandao limerushwa, kwani lazima ufanye utoe komenti zako mle? Eti ndio inatakiwa? Hata kwenye sheria za hiki chombo kinachohusika na mitandao, ukikuta message ikiingia kwako sio kosa. Lakini kuanza kuifanyia kazi unaweza kupata shida. Jihadhari mwezi huu, wewe ambao unacheza na mitandao, jihadhari, uwe makini. Jambo lingine, kwenye vita tunaona Mungu wetu anasema nasi. Watu wanaohusika kwenye vita kuna sharti. Lazima tuangalie ule mlango wa 23 pale pale wa 14, 23 mstari wa 14. Maandiko yanasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Sharti lingine ni kwamba kinahitajika, kwenye vita, sharti la kivita lazima tuwe watakatifu. Hoja.
Kila tunapoanza mwezi tunaanza kujihoji, na wakati mwingine tukiomba utakaso, wakati mwingine hata kwa ajili ya dhambi za siri zinazofanyika za hatari ndani ya kanisa tusizojua. Kwa nini tunamtaka Mungu atembee kwenye kituo chetu? Tunamtaka Mungu atembee ndani ya kanisa. Tunataka Mungu atembee kwenye biashara yako. Tunamtaka Mungu atembee kwenye nyumba yako. Tunamhitaji atembee kwenye ndoa yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije Bwana anapotembea asije kaona kitu kilicho kichafu, anasema akageuka na kukuacha. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunapoangalia huu mlango wa 20, hebu tuangalie, tutakuwa na muda mwingi kwenye mlango wa 20, ile mistari 9 ya mwanzo. Lakini wakati anazungumza neno juu ya vita, ukiangalia hapa kuna mambo kama matatu ambayo Mungu ameyazungumza: kabla ya vita, wakati wa vita na mwisho wa vita. Yaani kuna vitu vya kufanya. Tunaona hapo kwanza anazungumza, anasema ya kwamba utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako. Hapa maana yake kuna kanuni kama nne za vita, za vita hivi vya kiroho, hata vita vile vya kimwili. Kanuni nne. Kanuni ya kwanza, utakapoingia kwenye vita, kwanza Mungu anakuambia vita vitapatikana, vitakuwepo. Bwana asifiwe. Mungu hajatuficha, anaeleza juu ya vita, vitakuwepo kazini mwako, vitakuwepo kwenye biashara yako, vitakuwepo kwenye ndoa yako, vitakuwepo kwenye familia yako, lakini anataka vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, wingi wa maadui. Utakapofika unakuta adui wakati mwingine ni wengi, wakati mwingine ni wana nguvu kuliko wewe, wakati mwingine silaha zao ni bora kuliko wewe, wakati mwingine ujuzi ni zaidi ya wewe. Kwenye kanuni ya kwanza, usiogope. Bwana asifiwe. Usiogope, usiogope. Watumishi wa Mungu, viko vita vya muda mfupi, viko vita vya muda mrefu, viko vita ambavyo mpaka unasema nitafia kwenye vita, lakini chochote kilichoanza huwa kinamalizika, kina mwisho. Kama ulikuta ghafla liliingia jaribu la vita, vitaisha. Endelea kumtazama Mungu. Kuna wakati mwingine kuna vita Mungu anaruhusu ili kuja kung'oa kitu fulani kisichostahili kwako. Anaruhusu tu, kwa mfano mimi anaweza akanitazama akaona kuna kitu ambacho kikiendelea kubaki nitaenda jehanamu, kikiendelea kubaki utumishi wangu utakuja kuchafuka. Basi anachokifanya anaruhusu jaribu. Lile jaribu linatikisa, lengo lake ni kung'oa. Likisha king'oa kile kitu, basi nakuja limeisha. Lakini kama liking'oa king'oleki, litarudia tena, litarudia tena. Nafikiri wote tunafahamu kama dispensary ikishindwa kutibu ugonjwa wako, inaenda kituo cha afya. Kituo cha afya kikishindwa, unaenda hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya ikishindwa, unakwenda hapa wanaitwa wapi? Hospitali ya rufaa. Hospitali ya rufaa ukiona imeshindikana, unakwenda nenda Muhimbili. Muhimbili ikishindikana, anasema India wanaenda. Kwa hiyo vile vile kuna udhaifu. Mungu kwa sababu anatupenda na nipenda, lazima mbinguni niingie. Yuko tayari akate mguu niende na mguu mmoja, lakini mbinguni niende. Yuko tayari atoboe macho yaliyojaa tamaa ili mbinguni niende. Yuko tayari afanye kitu. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vita ambavyo havitaisha mpaka umruhusu Mungu. Mwambie Bwana, ninakusihi unichunguze, nitembelee Bwana. Mwandishi wa kitabu cha Isaya anaelezea ulifika wakati ambapo akaenda kwa mtu mmoja anaitwa Isaya. Isaya mlango wa kwanza, Isaya mlango wa pili, Isaya mlango wa tatu.
Isaya mlango wa 4, Isaya mlango wa 5, Bwana Mungu akasema huyu Isaya aendelee tena. Akiingia mlango wa 6 na wa 7, nitakuwa na mtumishi mwenye midomo michafu. Nitakuwa na mtumishi mwenye midomo michafu. Nini nifanye? Biblia inasema kwanza akamuua Uzia. Baada ya kumuua Uzia, wakati wowote sijajua huduma ya Isaya na Uzia vilikuwa vinababaishwaje. Uzia alisababisha Mungu asimtumie Isaya kwa viwango vikubwa. Yumkini Uzia alikuwa ni mleta maneno ya uongo kwa Isaya. Kwa hiyo akawa Isaya na Uzia, yeye Isaya kama nabii na mfalme kama mtawala, wote wakawa wambea, wote wakawa waongo. Basi akafa Uzia. Alipokufa Uzia, maandiko yanasema nikaona Bwana ameshika, amekuja na kaa gari la moto, akanichoma, akanichoma. Baada ya akasema midomo yako imetakaswa. Kuanzia mlango wa 6 wa 7 tunamwona Mungu anayejidhihirisha kwa wazi juu ya Isaya. Tunamwona Mungu anayetenda mambo makuu. Mruhusu Mungu atembelee mdomo wako. Mruhusu Mungu atembelee mapungufu yako. Ninataka nikuhakikishie, mwaka jana ulikuwa hivyo. Mwaka jana ulikuwa nyuma zaidi, lakini mwaka huu Mungu umesogea mbele, lakini hujafika. Endelea, ikubali hatua ya kufika hapa, lakini mwambie ninaenda kule. Mwambie Bwana ninahitaji nifike mahali pale. Kwa hiyo jambo la kwanza, unapokwenda vitani ukakuta kuna askari wali wengi bora wenye nguvu kuliko wewe, usiogope, kwa sababu Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Sababu ni hiyo tu. Mwezi huu wa 9 Mungu yuko pamoja na wewe. Mwezi huu wa 9 Mungu yuko pamoja na mimi. Mwezi huu wa 9 kweli Mungu yuko pamoja na wewe. Mwezi huu mzee mchungaji wangu hapa, Mungu yuko pamoja na wewe. Ni Mungu, Mungu sio mzee wako wa kanisa, Mungu. Mungu, watumishi wa Mungu, mimi tumesafiri, tumekutana na miungu mingi, lakini Mungu wetu ni Mungu aliye zaidi ya miungu mingi. Siku moja tulienda mahali tukitoka, tulikuwa tumetokea tunaelekea sehemu moja inaitwa Blantyre. Tulikuwa na askofu mkuu wakati ni katibu mkuu, tukawa na mzee Mwaisabira, tukawa na mzee Mfuko, tumepanda Chiweta, wale ambao wanatufahamu. Tulipofika kule juu ilikuwa ni asubuhi, tukawa tunataka kula chakula. Tulipokuwa tunakula chakula tukakuta pameandikwa utalii wa kitamaduni. Utalii wa kitamaduni. Tukaona pametengenezwa na tuviti viti na vinyumba vya nyasi. Tulipokuwa tumepaki gari pale, ghafla tukamwona yule anayesimamia utalii wa kitamaduni amefika. Alipofika pale akasema, akaanza kuzungumza kwamba vueni viatu. Akasema sisi tunataka kula chai, tumesimama hapa kwa ajili ya kunywa chai ya asubuhi. Akasema nilifikiri mnakuja kwa ajili ya kutalii. Baadaye mimi nikamwambia ni bwana, mimi naenda huko nikatalii nikaone kuna kitu gani, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa, mimi siwezi kuogopa vimiungu. Tukafika pale, lakini alinifokea mtu mmoja hivi, akaniambia mambo gani haya? Basi tukafika, akasema vua viatu. Nikamwambia viatu sivui. Basi tukaingia, tukakutana na sanamu kubwa. Ile sanamu wale waliokuwa wa umri wa zamani lilikuwa liko chini ya mganga mmoja alikuwa anaitwa Chikanga wa miaka ya zamani, uliita Nyasaland. Tukafika pale, tukafika pale, akaanza kutueleza, lakini mimi nikasema hivi ndio Mungu huyu? Ndio anapelekaga hapa hata wazungu wanakuja kutalii kwa Mungu wa Nyasaland. Lakini Mungu wetu sisi yu juu ya miungu yote. Mungu yule Mungu wa Nyasaland, hata ukimsona kidole hivi hajibu. Hata ukimtemea mati hajibu, ila anayemjibia huyu hapa. Anayemsemea nivue viatu huyu, yeye hasemi vua viatu. Hayo mamiungu. Mungu wetu, nataka nikueleze, Mungu yuko pamoja na wewe. Huyu tunayemuita Mungu yuko pamoja na wewe. Ni Mungu ambaye yuko tofauti na miungu yote. Ukiweka orodha ya miungu ya Kijapani, miungu mingine yote, na wao watajivunia, watatuambia imeboresha uchumi, watawaambia imeboresha uzazi, watawaambia imeboresha sijui elimu, watazungumza hivyo. Lakini Mungu wetu sisi ni Zaidi ya miungu ile, atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Yeye anajitosheleza. Unapokuwa mgonjwa, atajitokeza kama Jehova Rafa. Yeye ambaye anasema ni bendera yetu. Mwezi huu mwachie achomeke bendera ya ushindi, mwachie achomeke bendera ya ushindi kwenye biashara, mwachie achomeke bendera ya ushindi kwenye ndoa yako, mwachie achomeke bendera ya ushindi kwenye uzao wako, mwambie achomeke penye vita, kwenye vita vya kiuchumi anaitwa Jehova Yire, Mungu anayewapa watu haja zao. Yuko mtumishi wa Mungu anashangaa, anahangaika, naenda kumuua mwanangu Isaka, kamfunga mtoto wake, anamuuliza kondoo, moto na kuni vipo, yuko wapi mwana kondoo? Swali lile lilimuumiza Isaka, lilimuumiza Ibrahimu. Ni kweli kondoo, kuni zipo, moto upo, yuko wapi? Umefika sasa, kamlaza mtoto wake kwenye madhabahu. Yeye moyoni mwake anasema Mungu ndiye ameniagiza, ameniamuru, hii inawezekana, nitamchinja, atamfufua tena. Adam chochote kile alikuwa naamini. Wakati sasa ananyosha mkono wake utue kwenye shingo, kitu cha ajabu anasema, Ibrahim, Ibrahim, usimchinje mwanao. Nani anayesema nami? Yehova Yire, Mungu ambaye anamiliki uchumi, anayemiliki yasiyowezekana. Mungu akufanyie hivyo, atakwenda pamoja na wewe. Huyu Mungu ni wa ajabu. Mungu huyu ni mwema. Mungu huyu ni wa ajabu, huwezi ukamlinganisha na jambo lolote. Jambo la pili tunaona katika hizi kanuni ni kanuni ya pili, mstari wa pili unasema hivi: na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie kusema na watu, awaambie, sikilizeni enyi Israeli, leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu isizimie, msiche wala msiteteme. Tunaona kanuni ya pili ya vita ni kwamba lazima kuna nafasi ya kuhani au mchungaji katika vita vyako. Kwenye ushindi wako kuna nafasi ya kuhani, kuna nafasi ya mchungaji wako. Ndio maana uwe makini unapoanza, shetani akitaka kukuweza, kabla halijaanza jaribu, anaanza kukuharibu mahusiano yako na mchungaji, anaanza kubadilisha mtazamo. Na unapobadilisha mtazamo, kwanza shetani anaanza akawaleta wajumbe, akakwambia mchungaji anakuchukia katika wewe, yaani anakuchukia. Na wewe unasema kweli kweli, ndio maana wakati mmoja tulikuwa kuna wakati mmoja tulikuwa tunaombea wagonjwa mfululizo, wengi wamekuja wengi, na mimi sikujua watumishi wa Mungu, nikawa tunaombea, tunaweka mkono, tunaweka mkono, tunaweka mkono, tunaweka mkono, nafika pale napomkaribia narudi tena huko, naweka mkono, naweka mkono, wanaondoka, napokaribia pale narudi tena huko, mimi sijui. Kwa mwenzangu, safari ya kwanza amerudia kwangu, safari ya pili amerudia kwangu. Safari ya tatu alitoka, akaambia haniwezi. Yaani nafikiri ni mchezo, mimi watanichezea. Mpaka mara ya tatu alirudi. Mimi sijui, kumbe ameshakaa. Baadaye homa ikamzidi. Ilipomzidi tumeenda, tunaongea. Sasa naanza kushangaa. Huyu ambaye ananiruka, mbona anakuja nyumbani? Lakini baadaye akagundua ni ujinga wa shetani. Shetani akitaka kukuweza kwenye vita atakuchonganisha na mchungaji. Jihadhari na mtu wako wa karibu anayekutenga na mchungaji. Mtu yeyote ukimuona anakutenga na mchungaji ni nyoka. Mtu yeyote ukiona anakutenga na kanisa, huyo mwambie, wewe msogo unaenda kwa wachungaji, hata sisi tutakuombea tu. Vibaka wa kiroho hao. Yaani usiwao, yaani narudia tena ni nani? Vibaka. Ila kanisani hapa hawapo. Yaani mtu unashangaa tu, yani anakuambia sio kila kitu kwenda kwa mchungaji.
Ukimwona mtu wa namna hii, mfuatilie yeye, utamwona wa kwanza kwenda kwa mchungaji. Sasa wewe mbona nakushangaa? Sio vizuri, yani sio kila kitu kwenda kwa mchungaji. Mnamsumbua, ana kazi nyingi, ana mambo mengi, mchungaji ndio kazi yangu. Ukifika nyumbani kuna wakati unakuwa anaangalia TV pamoja na mambo mengi. Sasa nani anayekuambia mimi na mambo mengi? Kwa hiyo hatua ya kwanza ili ushinde katika vita, mchungaji ana nafasi yake. Kaangalie popote muujiza ulipofanyika, lazima mchungaji alikuwa na jambo la kufanya. Angalia, fuatilia. Kwa hiyo hii ni kanuni. Anasema mchungaji na asimame, vita vijaanza, aseme mtu asizimie moyo, mtu asiteteme. Na kuja kama ulivyokuja kanisani hapa. Unajua kanisani Jumanne na wapata wachache, kwa sababu neno sahihi linajibu maswali mengi. Yaani neno sahihi nasema nitaka niende Jumanne, unakuta maswali kama 10 yamejibiwa, utakuja Jumanne. Na ndio maana matumizi mazuri ya madhabahu inajibu maswali mengi ya washirika. Na unaweza ukafikiria mimi nimeletewa taarifa zangu. Mchungaji naona pale, mbona anazungumza kama ya kwangu? Ya kwako, lakini Roho Mtakatifu huwezi kumficha. Ukisimama unarudi na matatizo, sio madhabahu haya. Na nakueleza tena, yani kabisa. Hata nisipohubiri mimi, tukamwambia mtumishi wa Mungu simama hubiri. Nataka tukamwambia, hey, na Wakigoma naye. Akisimama mzee Fweni, na mzee Fweni naye ameshaanza kuingia kwenye makundi haya. Hakuna kuingia kwenye makundi hayo. Mungu lazima aseme. Jambo la tatu ni kanuni. Mstari ule wa 5 utasoma, nilishausoma tayari. Mstari wa 5 unasema, na maakida na waseme na watu na kuambia, kila mtu aliye hapa aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu, aende wapi? Aende akarudi nyumbani wapi? Kwake. Asije kama anaelezea hapa maana yake nini? Wakati wa kabla vita vijaanza, uwe na tahadhari. Vita viko vya aina mbalimbali. Halafu nataka nikuombe mshirika, hasa uliokoka, usipende kuishi kwa huruma za watu. Usipende kuishi kwa maneno ya watu. Usipende, penda kuishi kwa neno la Mungu. Tunaona hapa maandiko yanasema uwe na tahadhari, warudishe nyuma watu walio karibu wanaokuvunja moyo. Ni kanuni, rudisha nyuma. Anasema rudisha, wewe mnyonge mnyonge, rudisha nyuma, usije ukaambukiza hiyo hali ya unyonge. Rudisha nyuma. Kuna wimbo mmoja tuliuimba zamani, shetani urudi nyuma, mimi naenda wapi? Shetani urudi
Nyuma mimi naenda na Yesu.
Shetani
Rudi nyuma mimi naenda na Yesu.
magonjwa.
Rudi nyuma mimi naenda na Yesu.
Watumishi wa Mungu na Yesu pia alikutana na mtu anaitwa Petro, akamwambia rudi nyuma, nenda nyumbani kwenu, utakufa, utafanya hivi. Akamwambia rudi nyuma shetani. Hakuna wakati mgumu wa maneno ya Yesu. Yesu ni mwenye busara, Yesu ni mwenye hekima. Yesu hapendi kuumiza watu wakati kwa kinywa chake. Lakini sasa anamwambia shetani, nataka nizungumze na wewe. Wakati wa vita vyako uwe karibu na Mungu. Wakati wa vita vyako adui anaweza kumtumia rafiki yako. Wakati wa vita vyako hata mke au mume au mtoto anaweza kumtumia, au mtu yeyote anayeitwa mtu anaweza kumtumia. Mimi kwa macho yangu haya, kwa mtumishi wangu huyu, alikuja mama mjamzito, ana miezi kati ya 5 na 6, amekuja ananiambia ana siku ya 5 ya mfungo wa maombi kavu.
Mimi mchungaji, kwa elimu na uwezo nilionao, najua huyu mama anataka mtoto ale. Nikafika pale nikamwambia mama, kula. Akaambia sili, kuna mtoto huyu sili. Tukaongea tukaongea pale. Yule mama sio na kiburi, yani kiuhalisia, yani hana kiburi, lakini alitia mgomo, alimaliza zile funga zake. Kibinadamu yani niliona sio hekima. Baada ya kumaliza funga yake, mimi nikawa naelekea Dar es Salaam. Alikuwa na tatizo la ajira, alikuwa ameajiriwa kama mwalimu wa sekondari wa masomo ya sayansi. Amefikia kuolewa, mume wake yuko Saudini anafanyia misitu. Kabidi aiache kazi kule maeneo ya huko Arusha aje kumfuata mume wake. Baada ya kuendelea kuishi, wameshapata mtoto wa kwanza, mshahara wa mume haumtoshelezi na yeye hawezi kurudi tena kazini. Na ajira imefungwa kabisa. Akaanza kulima, akaanza kuona kwamba na mimi niwe kitu cha, akaanza kulima Chinese, anaitembeza. Na kwa sababu hajui yeye ni mwalimu, hajui hata kusema jamani Chinese inapita, Chinese na kwa hiyo ikawa inanyaukia kwenye ungo. Kwa hiyo anarudi na Chinese yake imenyaukia kwenye ungo. Basi akasema lazima nifanyaje? Nikamtafute huyu. Sijajua, unajua imani Biblia inasema huja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo imani, kuna neno linazungumzwa halafu linatengeneza imani. Sijajua yule mama aliangalia kwenye redio, aliangalia, alisoma kitabu kinachoelezea yaliyoshindikana kwa mchungaji wako, ungo wa kuuzia Chinese yanapatikana kwa Mungu. Lakini mbona ni mjamzito? Akakatia rufaa akasema, pamoja na ujauzito sikushauri isipokuwa umekutana na Mungu wako. Nikikutana na Mungu wako mimi sina maneno, lakini sikushauri. Mimi naelekea Dar es Salaam sasa, tulikuwa na kambi huko. Akaniambia naomba nauli nayo haipatikani. Na unajua harusi zingine mnaweza mkafunga harusi gharama mlizozitumia za mkopo miaka miwili mpaka watoto wawili wanazaliwa bado mnarudisha marejesho. Sasa na pale ndipo hapo na mwenzako ameacha kazi. Siku ya ajabu mimi nilipata neema ya kuingia kwenye tume ya rais pale Magogoni kwa karibu. Nikapata kibali, akaniambia nikamuulizie. Kufika pale nikaenda, wakaniambia nataka nini? Nikaenda kukutana na katibu mkuu wa tume ya utumishi, tume ya rais na majina mengi mengi. Wakasema wewe nani? Mimi nikasema mimi mchungaji. Nikafika pale nikaandikisha, nikaenda pengine kwenda kwenye ile ofisi lazima mpate kitambulisho na yule apigiwe simu. Baada ya muda sio muda mimi nikaenda. Nilipoenda na nilipofika ananikaribisha, ananiuliza maswali. Nilichojifunza, watu wa ngazi ya juu hawana dharau. Wenye ngazi za dharau ni hawa wa chini, masijala hawa. Hawa masijala wasumbufu, viwanja wanatusumbua, yani wasumbufu kweli. Lakini yule akasimama ananipa mkono, nilikuwa nimejivalia tai tu na kule kuna joto, kanikaribisha, unaitwa nani? Nikaenda naitwa mchungaji fulani. Lakini kuna Mungu wa yule mwanamke, kuna maombi ya yule mwanamke. Akasema, he, sasa huyo unayemjia hapa ni nani kwako? Nikasema wala si chochote ila ni binti yangu kiroho. Binti yako kiroho? Nikamwambia ni mshirika wangu. Kwa hiyo umekuja kwa ajili, kwa nini asije yeye? Nikasema hivi, kwanza nauli, alafu pili ni mjamzito. Sasa maombi yananifanya mimi nipate kibali. Akasema sijawahi kuona wachungaji kama wewe. Ninapata, lakini sio mimi, kumbuka. Unajua usijidai wakati watu wanakuombea. Usijidai wakati unatembea kwenye unakwenda uko kwenye punda. Yaani wewe kuna mtu kama umembeba, halafu unajidai. Ukipita kwenye nguo za watu punda asiye na mtu anapigwa. Nikakubaliwa. Ehe, kwa hiyo sasa ninajua, akaanza kusema ninajua Kule manispaa, kule kwenye halmashauri nikitoa kibali, lakini bado wanaweza wakamnyima huyu. Akasema kwa ajili yake natoa vibali vya kuajiriwa walimu 7. Halafu akasema na huyo mwenye huyo nataka niandike barua mwenyewe. Kwa hiyo na barua huwa haziendi kwa mkono. Hizi barua tunakupa mchungaji, peleka mpaka kwa afisa elimu, na hii ikiwemo humu. Lakini nataka nikwambie kulikuwa na vita. Mimi niliye karibu naye namwambia, wewe utafungaje katika hali hii? Rudisha nyuma watu nyuma, waende nyumbani, nenda nyumbani kwenu. Mtu anakuja asubuhi asubuhi na kukwambia umeshapiga mswaki? Bado. Nenda kapiga mswaki. Umeshapika mboga ya mchana? Bado. Hata kuchambua, nenda kachambue mboga yako. Yaani waambie waondoke, rudisha nyuma. Maana yangu uwe na tahadhari. Tahadhari ni ya muhimu. Tahadhari. Leo tumeharibiwa mambo yetu kwa ajili ya watu. Unaweza ukashangaa, unamkuta mtu haimbi kwaya, lakini kuna mtu alimvuruga naye anaimba kwaya. Nawe akina kuna huko na akili. Tufanyaje? Tufanyaje? Waangalia hata kwenye Biblia wale wanawake wawili. Akaambia tutokose mtoto wako, akaambia tuanze wa kwako. Anza wa kwako. Ndiye yenyewe likakubali. Wakatokosa mtoto akaanza, wamekula mpaka supu ya makongoro. Sasa twende kwa mtoto wako. Wewe ondoka. Ondoka, sitaki kukusikia. Hakuna shoga. Shoga ni vibaka. Kuna rafiki na wapitaji. Rafiki ni yule uliyemhakikisha, ambaye hujamhakikisha ni jamaa tu huyo. Lakini leo tuna majamaa wengi na tunafikiri ni marafiki. Rudisha nyuma. Mwezi huu wa 9 uwe makini na watu. Mwezi huu wa 9, mama, nakuomba sana, una kampango kako, baki nako. Baki nako. Ukiona namna gani, mfuate mchungaji wako. Bwana mchungaji, kuna hiki na hiki na hiki na hiki hiki na hiki, ambaye ubarikiwe. Ni mchungaji tu na watu wachache wanaokuwazia mawazo mazuri. Unaweza ukashangaa kila anakushauri, kumbe tulikuwa tumeenda Israeli. Sasa tulikuwa na mzee wangu, mzee Mwaisabira. Sasa kuna t-shirt zile t-shirt zilivyoandika Jerusalem. Jerusalem nzuri kweli, na ilikuwa imebaki t-shirt moja. Akamwambia, bwana, nataka mimi hiyo ya blue. Yule mama akamwambia, ya blue sio nzuri. Si ya blue sio nzuri. Baadaye mzee akasema, akachukua nyeupe. Anaichukua tu yule mama akaichukua. Anasema blue sio. Hivi hampo hapa. Mzee yule akaniambia baadaye tu akaambia missionary. Nikamwambia waogope sana kabila fulani. Nikamwambia hapana, hapo umeenda mbali, kabila zote zinaokoka. Akaambia mimi nakwambia waogope sana kabila fulani. Angalia amenidanganya. Na mimi niliona ile. Baadaye kabila kuna ipenda akasema hey, mimi nikauacha ule msafara, maana ilikuwa ni siku ya kutembelea mji wa Yerusalemu. Nikauacha ule msafara, nikaenda mahali nikaikuta kama ile ile, nikamrudia nayo, lakini mtu wa karibu naye anaambia hiyo mama haitampendeza, lakini yeye anasema itampendeza. Waogope watu. Tunakaribia sasa. Ukiangalia ule mstari wa 3 na wa 4, kuna vitu kama 6 ambavyo tunaona ambavyo Bwana anamwagiza kuhani aviseme. Bwana asifiwe. Kuna vita, wakati wa vita Mungu anamwagiza kuhani alifanyaje aviseme. Jambo la kwanza, mstari kwenye ule mstari wa 3, jambo la kwanza anasema, sikilizeni enyi Israeli, leo mwasongea mapiganoni kinyume cha adui zenu.
Bwana sifiwe. Jambo la kwanza, tunaposogea mapiganoni, tutakuwa na Bwana Mungu, tutakuwa kinyume cha wale watu. Neno kusema kinyume, maana yake usije ukaunga na urafiki na shetani. Endelea kuwa kinyume na shetani. Usimuumize ndugu yako, usimtese ndugu yako, yani vyovyote tunavyokuwa tuwe kinyume na shetani. Bwana sifiwe. Tunasogea. Mwezi huu usimsaidie shetani kumdhoofisha ndugu yako. Usimsaidie mwenzako kuacha kuimba kwaya. Usimwachie, ila kazi yako Bwana afanye kitu. Tunakwenda kwenye mapigano, sisi tu kinyume. Kuna wakati mwingine Mungu atakuachisha kula chakula kwa ajili ya ndugu yako. Kuna wakati utajisikia kuumia kwa ajili ya ndugu yako. Kuna wakati mwingine unaweza ukajisikia umeamka usiku unaomba, umeletewa mtu. Hebu muombee, maana Mungu ana jambo la kufanya. Jambo la pili, kuhani asemi mioyo yenu isizimie. Mimi nikuseme kama kuhani, moyo wako usizimie mwezi huu. Mwezi huu sio wa kuzimia. Viko vingi. Isaya mlango wa 40, nafikiri mstari inasema hivi, watachoka, watavunjika moyo, lakini wanaomngoja Bwana watafanyaje? Watapata nguvu mpya. Na kutangazia unapenda kupata nguvu mpya. Jambo la pili, usiwaogope adui zako. Bado makuhani anasema usiwaogope adui zako. Jambo la anasema usitetemeke kwa ajili yao. Watumishi wa Mungu, hivi wakati hujaanza vita, anasema usitetemeke kwa ajili yao. Mimi nimekuwa na ushahidi. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akatueleza kesho yetu, akatueleza majaribu yenye shida na changamoto. Mimi nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa hapa hapa, nafikiri na hapa hapa, nilikuwa nasukuma nifundishe kujiandaa kwa ajili ya vita vya muda mrefu. Kuna baadhi yenu tulikuwepo. Jiandae kwa ajili ya vita vya muda mrefu. Jiandae kwa vita vya muda mrefu. Lilikuwa linaendelea na mimi nikafundisha. Lakini wakati nafundisha nikaona Roho Mtakatifu anaambia, na wewe mwenyewe jiandae kwa vita vya muda mrefu. Vinaweza vikawa vya miaka miwili mfululizo, lakini jiandae. Kwa hiyo na mimi nakwambia jiandae, usiogope. Hata kama vinatumia miaka 5, hata kama vinatumia miaka 6, wakati mwingine unaweza kuona kama unazidiwa. Wakati mwingine unaweza kusema siamki kesho. Wakati mwingine unaweza kuona nakwenda kuaibika na kutangazia, endelea kumtazama, huaibiki wala usiteteme, endelea kumtazama Mungu. Inawezekana wa karibu na wewe akamwambia haiwezekani. Hata kama Roho wa Mungu atakuonyesha kuna roho ya mauti, hamaanishi unakufa. Usizimie moto, usizimie. Mungu yupo kwa ajili ya kufanya kitu. Halafu kitu kingine anasema msiingiwe na hofu kwa ajili yao. Nataka nikwambie mwezi huu usiingiwe na hofu kwa ajili yao. Hii inawezekana wewe ni mfanyakazi kazini, mambo hayaendi vizuri, lakini nakutangazia usiingiwe na hofu kwa ajili yao. Yumkini bosi wako ameapa, akaambia wewe unajitiatia mlokole, unajitiatia umeokoka sana wewe, tutaona. Ukimwona mtu amesema tutaona, na kutangazia usiingiwe na hofu. Usiingiwe na hofu. Bwana akisema tutaona, amejiroga, kwa sababu atamuona Mungu au ukisimama yeye akiinuka, akishuka. Anasema sisi tunalitaja, hao wanataja magari, wanataja farasi. Sisi mwezi huu tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Wanaotaja farasi na magari wao wameinama na kunyong'onyea, lakini sisi tumeinuka. Mungu anapenda kufanya. Usitishwe na mtu aliye hapa. Usitishwe na mtu aliyekuendea kwa waganga. Usitishwe na mtu aliyekuendea kwa mabosi wako. Usitishwe na mtu aliyekuendea wizarani. Usitishwe aliyekuendea kwa bosi wako.
Usitishwe na mtu aliyekuendea kwa mama mkwe, usitishwe na mtu aliyekuendea kwa wifi zako, usitishwe, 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 maana Mungu ana jambo la kufanya. Mimi kama mtumishi wa Mungu nakwambia usitishwe na watu, usiogopeshwe. Wapo wenye makauli mabaya. Kuna mtu mmoja, mimi katika maisha yangu nimekuwa mtu wa safari mara nyingi, tukakutana naye kwenye mji ule, alikuwa ni mtu akisemaga kitu huwa kinatokea. Tukakutana wawili, akasema wewe mchungaji, akasema hizo safari zako hizo, ananionyesha kidole, hizo safari zako hizo utakufa kwenye magari. Hivi nimwambie, nikasema kwa jina la Yesu nitaendelea kusafiri na sifi kwenye magari. Mimi nitashuhudia wewe ukizikwa. Bwana atakumalizaje mimi sielewi, lakini nakutangazia. Oh, jamaa mwenyewe alishazika kama miaka 10 huko Tanga. Aliniambia hivyo, nataka nirudie kusema msiingiwe na hofu kwa ajili yao. Msiingie. Sio kwamba nasema tuwe tunawalani hivyo. Subiri kila Roho Mtakatifu atakachokupa wakati mambo yanakaribia. Anaweza akaja mtu kwenye duka lako kama unaona kufilisika. Muone Roho Mtakatifu anasema nini. Ukiona Roho Mtakatifu anasema la heri, mpe. Ukimwona Roho Mtakatifu ameliibua la shari, toa. Ila laana isiyo na sababu haipati. Lakini kile ambacho Roho Mtakatifu anakwambia mjibu huyu, mjibu, yeye anajua kesho yake. Tumekuwa tunaogopa, tunatishwa. Asizimie mtu. Msiwe na hofu kwa ajili yao. Watumishi wa Mungu, Mungu anakwenda. Jambo la pili anasema, kuhani anasema, anakwambia Mungu anakwenda pamoja nawe kwa kukupigania na kukupa ushindi. Hii ndio nilikuwa nazungumza katika yale mambo sita. Mungu anakwenda pamoja na wewe na kukupa ushindi. Lakini hebu tuangalie tunapokwenda kumalizia mambo matano kuhusu Mungu yanayokutia moyo kwa ajili ya vita vyako. Tunaenda kumalizia hayo, tutakwenda kwa haraka. Mambo matano kuhusu Mungu ya kukutia moyo ukiwa katika vita. Mstari ule wa kwanza anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako. Niishie hapo kwenye hili linaloitwa Mungu, Bwana Mungu wako. Jina hili ni hili hili lilitajwa pale anaposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Maana yake ni Elohim. Elohim maana yake hata angelikuta hakuna hewa, kuna giza, kuna ukiwa, haimtishi. Kwa mara ya kwanza Mungu anafika anakuta dunia haina chochote, chochote hakipo. Lakini tunamuona anasema jambo la kwanza, Roho wa Bwana akatanda kwenye vilindi vya maji. Elohim. Hakuwa na mshauri, hakuwa na mchora ramani, hakuwa na meneja manunuzi, purchasing manager penye mradi wowote pana watu wa namna hiyo. Hakukuwa na auditor. Hebu fikiri, ni kweli sio kweli? Popote palipojengwa daraja kuna wizi wa nondo. Popote palipo na lami, hata malami wanayaibaga, sio wanayapeleka wapi. Popote, yani popote, popote watu mpaka wanakutwa. Lakini kwenye Mungu, kwa Mungu hatusomi zile siku sita zina ubadilifu. Kuna jamaa iliiba nondo wewe. Unajua dunia mpaka sasa hivi imekuwa ovyo ovyo, kuna jamaa iliiba bwana Mwaisabili. Si unaona anga linavyonefu. Baadaye ya milimita 5 yenyewe yakaiba nondo bwana. Lakini tunamuona Elohim. Elohim, huwezi malaika akafoji chochote. Kinafanyika kwa lesho ile ile.
Ingeumbwa chini ya kiwango, miaka 4000 iliyopita ilishaharibika, lakini imeumbwa kwa viwango. Elohim anasemaje? Yu pamoja na wewe. Elohim yuko pamoja na wewe. Yeye anayeweza akafanya bila kitu cha hasumbuliwi, yuko pamoja na wewe. Yeye ni Mungu wa ajabu, atakwenda pamoja, anakuambia yuko pamoja na wewe. Yaani ni neno la Mungu anakuambia niko. Mwandishi wa kitabu kile cha Injili ya Yohana, nafikiri kuna eneo linasema lolote muombalo kwa jina langu mnafanyaje? Mtapokea. Lolote. Hata Rais Samia mama yetu hawezi kukwambia lolote. Ataambia ombeni hata kwenye budget, msivuke budget. Msivuke, msivuke. Lakini Mungu kwa nini anasema ombeni lolote? Tafsiri ya kwenye sentensi ile kwa lugha ya kwanza inasema hivi, ombeni lolote hata kama sina, kwa wakati huo nitaumba. Ombeni lolote. Ukimwona kiwete, omba lolote, hana miguu, nitaumba. Ukimwona yule haoni kama Bartimayo mwana wa Timayo amezaliwa bila macho, usiogope kuomba, omba lolote, hata goroli zile nitaziumba na kuzifufua. Una mtu ambaye hajapata uzao, omba lolote na shughulika na mambo yote. Elohimu ni Mungu wako. Elohimu mtaenda pamoja naye. Anamuuliza Ezekieli, angalia mifupa jinsi ilivyotapakaa kwenye bonde hili, kuna maswali na majibu juu ya mifupa hii. Huyu mtumishi wa Mungu Ezekieli anamgundua Elohim ni Mungu wake. Anasema kuna uhai au kuna uhai mimi sijui, ila wewe unajua. Hakuna la kushinda. Vita vyako hivi usiviogope, Bwana ana jambo la kufanya. Lakini pia Mungu anasema hivi, huyu Mungu aliyekutoa katika Misri, tumeona pale, aliyekukweza kutoka Misri, ni neno linalozungumzwa, aliyekukweza kutoka Misri, maana yake nini? Anawakumbusha wale baba zetu. Musa alipofika kwa mara ya kwanza, anaporipoti kwa Farao, Farao akaongeza ugumu wa kazi, Farao akaongeza maneno ya kejeli, Farao akaonyesha vitu vya kejeli, akasema Mungu ni nani huyo Mungu? Tunamuona kuna mtiririko wa mambo 10, mapigo mambo 10, mpaka baadaye Farao anasema ninawapa ruhusa. Sasa maana yake anasema mimi nilikuwa kwa Misri. Huyu Farao kuna wakati zilishuka chawa nchi nzima. Farao mpaka yeye Farao. Unajua Mungu, nataka nikwambie hakuna mtawala mjanja mbele ya Mungu. Farao jeuri, katili, amevaa mahirizi mengi mengi upande huu, yamekatisha mengine huyu, mengine yako humu, mengine yako kwenye mkono. Anawaona chawa, anagusa ili lihirizi, anaona sasa huyo mkubwa. Anagusa ile mganga, angaa huyu ni zaidi ya huyu. Mungu alifanya makubwa. Mungu aliyekwenda na Misri ni Mungu wangu na Mungu wako leo.
Amina.
Mwezi huu wa 9 tuna Mungu original.
Amina.
Hakuna Mungu wa Kichina. Na Mungu uzuri wake hajaweka kitu chochote under license. Nataka nikwambie kungekuwa na shida kama Mungu angekabidhi baadhi ya Mungu wake under license. Nataka tungenyanyaswa. Lakini nataka nikwambie Mungu huyu ni Mungu, anasema atakuwa pamoja na wewe.
Amina.
Atakwenda pamoja na wewe.
Amen.
Atakupigania, atapigana upande wako.
Amina.
Atakuokoa kutoka katika kushindwa.
Amina.
Kuna wakati tutakuwa kama tunashindwa, lakini Mungu anakwenda kukuokoa na kukushikisha katika kushinda.
Amen.
Asubuhi hii na mchana wa leo, huyu Mungu anataka afanye kitu kwako. Mungu anataka afanye jambo. Vita, nikutangazie ninapokwenda kumaliza, vita ni vya kwako pale unapokuwa hujamuomba Mungu. Vita ni vya kwako pale unapokuwa hujamshirikisha Mungu. Lakini vita vinabadilika, sio vya kwako pale unapokuwa umemuomba Mungu.
Mchana wa leo, hebu simama.